Akaniambia ukate na titi hilo.
Moja.
Akaniambia utoe na nyuzi na hizi nywele za hapa katikati hapo.
Sawa.
Akaniambia ukate na makucha.
Kucha.
Hivi vidole, si unaona hivi vidole, hivi vidole hivi.
Eh.
Hivi vidole hivi.
Mm.
Yaani hivi si unaona hivi vidole vya miguu.
Eh.
Yaani ukatie hapa hivi hapa.
Ah.
Hapa hivi hapa.
Sawa.
Yaani yote ije na vidole vyake.
Eh.
Nikasema mzee, hilo tatizo ni dogo.
Okay.
Nipe niende mzee.
Sawa.
Nikajitungua kijana wa kiume ba.
Mhm.
Nikasema ngoja niende. Mjomba, kweli nilienda vizuri.
Eh.
Nikafika mpaka kwenye ile kaburi pale.
Mm.
Lakini wale watu alioniambia kwamba hivi au utawakuta watu wale watakusaidia kuchimba ile kaburi.
Eh.
Sikukuta mtu.
Okay.
Na nikakuta nilienda kweli, nilikuwa na jembe na kisu.
Mm.
Nilipofika pale nikakuta hawapo. Ikabidi tu nifanyeje?
Mm.
Nianze kufukua na mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Okay.
Nikaanza kufukua, nimefukua fukua fukua fukua. Na koleo ninalo nakuwa natupa pembeni hivi. Yaani kushtukizia tu. Nikaona mtu mwingine kasimama hapa, mtu mwingine kasimama hapa pembeni, wote wana makoleo na jembe na wenyewe wanachimba.
Mm. Eh. Okay.
Umo umo.
Mm.
Nikataka tena kukurupuka kukimbia tena mtu. Nikasema ni masharti ya mganga kweli.
Mm.
Muone, ikabidi nikaze moyo.
Mm.
Na kweli bana.
Okay.
Ile na jinsi ninavyochimba hivi na yale majamaa yanachimba hayaongei.
Okay.
Yaani hayaongei.
Mm. Mm.
Alafu ngozi alizovaa yani ni kama vile unavyoona mtu amefufuka kwenye kaburi.
Sawa.
Yaani muda mrefu, sawa.
Yeah.
Jinsi unavyomuona nyama nini, yani nyama hizi uchafu uchafu kichwani, yani ndivyo yalivyo yale majamaa hayaongei.
Mm.
Hayo mawili.
Mawili.
Tukamaliza kuchimba.
Mm.
Baba mimi kama kawaida
Mm.
nikafunua, nikakata vyote nilivyoelekezwa na jamaa, nikampelekea.
Mm.
Na akaniambia ukishamaliza tu usifunike kaburi, hasa msifanye nini, mliache hivyo hivyo.
Sawa.
Umeona? Yaani ile tunamaliza tu kufanya kile kitendo nageuka hivi, wale watu tena siwaoni.
Mm.
Hata sijui wamepitia wapi, sijui wametokea wapi. Nikafika kwa babu, nilipofika kwa yule babu akacheka kweli.
Mm.
Akaniambia mjukuu, kumbe una roho ngumu hivi.
Okay.
Mjukuu, nimekupenda, nitakusaidia.
Mm.
Hivi vitu nilikuwa navitafuta muda mrefu.
Okay.
Nilikuwa nimekosa mtu tu wa kumtuma.
Mm.
Muone, labda na wewe tu Mungu amekuleta hapa.
Okay.
Nimekupenda.
Mm.
Nikamkabidhi. Nilivyomkabidhi akachukua lile titi, akachukua na nanili ile, akachukua na hizi nywele za hapa, akazichoma moto.
Mm. Okay.
Alivyozichoma moto zikaungua kabisa. Si unajua hata nyama kama nyama ukiichoma kwenye jiko, ukiiacha kabisa inaungua kabisa, ukiiweka tu ukisigana inakuwa ni mkaa kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Na yenyewe ikawa hivyo hivyo. Sasa sikujua vile vitu alikuwa na maana gani navyo.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Hiyo siku ya kwanza ikapita. Sharti la pili sasa likaja.
Eh.
Nilivyoweza lile sharti akaniambia mjukuu wangu nakupunguzia masharti.
Sawa.
Nakupa masharti hayo tu matatu, alafu mambo yako yatakaa sawa.
Matatu. Mm.
Sharti la pili akaniambiaje?
Mm.
Mjukuu wangu, ninataka uende sehemu
Mm. Mm.
uingie mpaka kwenye mji mmoja, utakuta kuna mtoto mdogo amelazwa, ambaye yule mtoto ni albino.
Okay. Eh. Okay.
Ufike umchukue umlete.
Sawa.
Mjomba,
Mm.
mimi nikamuuliza hivi, nitaendaendaje mpaka kwenye ule mji?
Mm. Mm. Mhm.
Akaniambia nitakupa dawa.
Sawa.
Wewe si una tatizo, unataka tatizo lako ili liishe? Nikasema eh.
Mm.
Nikamwambia, akaniambia basi nitakupa dawa.
Eh.
Unaona?
Mhm.
Basi alivyonipa dawa ile
Eh.
akanikata kwenye mgongo hapa hivi hapa.
Mm.
Na upande wa huku akanikata na kwenye tako hapa hivi.
Eh. Eh.
Basi ila alichoniambia kwamba ukishafika kwenye ule mlango Sawa, usiingie kwa hivi, uingie kinyume nyume hivi kimatako matako hivi, alafu ukishaingia ndani ndio umalize hiyo kazi niliyokuambia.
Mm. Mm. Yes. Mm. Ah, sawa. Mm. Sawa.
Nikasema haina tatizo. Kweli yule mzee akawa amenipa ile dawa bana, rafiki yangu.
Eh.
Ile dawa kwa kauli za sasa hivi, sawa, kuna kamsemo kamoja wanasema kwamba hivi
Eh. Mm.
ni wachache sana wanaweza kuelewa hilo neno, ila wanaoelewa wapo.
Okay.
Kama sisi Wasukuma tunasema dawa za nyagendu, za nyagendu, yani dawa za kishirikina shirikina, umeona?
Sawa. Dawa? Okay. Sawa. Mm.
Basi nikaenda mpaka kwenye ule mji, nikafika, nikafuata masharti yale, nikafika nikavua nguo zote nikaweka pembeni kama hapa kwenye mlango.
Mm. Mm. Mm.
Alafu sasa ule mlango si niko uchi, nikausukuma kwa tako tu hivi, yani komeo limefungwa kwa ndani, lakini mimi nilifika tu nikaweka tu tako hivi hivi tu hivi, nikaona tu mlango kwa ndani unafanya kwacha, kale kananili kanatoka.
Ndio. Sawa. Eh. Mm. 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 Mm.
Nikasukuma mlango nikaingia,
Mhm.
nikafika nikabeba yule mtoto, mama yake haelewi naye amelala, na baba haelewi naye amelala.
Okay. Mm.
Nikafika nikabeba yule mtoto, nikachukua nguo nikavaa, nikampeleka kwa yule mzee.
Mm. Eh. Eh.
Naone nilivyompeleka kwa yule mzee, basi nilivyomfikisha tu hivi, yule mzee akasema, mjukuu wangu, asante sana, yaani wewe nataka tuishi hapa hapa tu, usiende hata huko unakotaka wewe, mone maisha yako yatakuwa mazuri tu, mbona mone.
Eh. Eh. Mhm. Akakupenda. Eh. Mm. Mm. Eh.
Kumbe yule mzee alikuwa ananifurahia kwa sababu akinipa zoezi naweza, akinipa zoezi naweza.
Inakwenda sawa. Eh.
Umeone
Mhm.
yule mtoto nilivyompa yule mzee, sawa.
Eh.
Yule mzee alikuwaga ana jiko kubwa, kubwa, ana jiko kubwa kubwa, bonge la jiko.
Alikuwa na jiko kubwa. Mm.
Alafu hapa juu kuna liwavu likubwa.
Mm.
Ilikuwa muda kama wa saa 9 usiku kwa yule mzee.
Mm.
Yule mzee nimeona tu akakachukua kale katoto, kalikuwa bado kachanga kabisa, kana kama siku 3 4, umeona, akakabanika pale kwenye jiko kabisa juu hivi,
Mm. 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 Eh. Eh. Eh.
huku kanafanya hivi,
Mm.
kanakuwa kanatikisa tikisa hivi kama kanatoa sauti ya kulia kulia, ila kulia akali.
Mm.
Akakaweka kabisa pale kwenye jiko, na mimi niko hivi naona, alafu lile jiko huku chini linawaka moto.
Sawa. Sawa.
Jamaa yangu,
Mm.
kituko nilichokuja kukiona sitakisahau tena hicho kituko.
Eh. Mhm.
Mpaka yule mtoto akakauka kabisa, akawa kama vile yani unaona sanga, hata samaki umemtoa umemnoa sokoni, si utamkatakata vizuri, alafu unambanika kwamba huyu nitakula kesho, anakauka vizuri.
Mm. Mm.
Sasa na yule ndivyo hivyo hivyo, yule mtoto akabanikwa vizuri.
Okay. Mm.
Alivyobanikwa vizuri yule mtoto, kukakucha mpaka asubuhi.
Mm.
Kulivyokucha mpaka asubuhi, yule mzee kulivyokucha, yule mzee akapika ugali mkubwa sana hiyo siku, akapika ugali mkubwa sana kwenye sufuria kubwa,
Mm. Okay. Sawa. Sawa.
akakata ka ugali akaniwekea kwenye sahani,
Mm.
akaniletea na nyama.
Okay.
Sasa ile nyama sikuelewa ni nyama ya nini, ila mimi nikahisi labda ni yule mtoto.
Mm. Okay. Mm.
Na kweli migiri aliyokuwa amekata yule mzee ni migiri mikubwa mikubwa, yani ukishika hivi na mdomoni aliingia lote, mjomba, unakuwa unauma tu hivi, unauma tu hivi, umeona?
Okay. Mm. Mm.
Sasa nikawa nasema mbona hii nyama tamu sana, umeona?
Eh. Okay.
Kwa baadaye sasa mzee akaniambia, mjukuu wangu unaona zawadi ulioleta ndio hii, kula na wewe.
Mm.
Akasema kumbe ni yule mtoto.
Mhm.
Unaona
Mm.
blaza, yani ni hivi,
Eh.
nilikula basi, nilikula kufuatana na kitu ninachokitafuta kusudi nikikamilishe.
Eh. Ndio.
Umeona?
Mm. Mm.
Ndio mara ya kwanza mimi kula nyama ya mtu, ndio niliila hiyo siku.
Okay.
Sawa.
Umeona?
Ndio.
Mpaka nikanywa na mchuzi.
Na mchuzi.
Na mchuzi nikaunywa. Umeona?
Ilikuwa ni rahisi au kuna namna naye alikutengenezea madawa uone ni kama cha kawaida, kwa sababu kula nani ya mtu sio rahisi. Mwanadamu wa kawaida hawezi kula.
Hawezi kula kwa sababu kwanza nilipofika mimi kwa yule mzee, sawa.
Yeah.
Nakumbuka kuna vidawa fulani hivi alinipa akaniwekea kwenye maji hivi. Yaani kashtukizia ataniita mjukuu.
Yeah.
Njoo mjukuu wangu kunywa maji haya. Sasa nilivyochukua yale maji nilivyoyaangalia hivi, nikaona kama kuna vinyemelea nyemelea vya dawa nyeusi.
Yeah. Okay.
Umeona? Lakini yote sikuhoji, nikatupia mwilini.
Sawa.
Umeona? Sasa sijui labda ile labda ilikuwa ni kitu ambacho alikuwa anakijua yeye kwamba labda cha ujasiri fulani hivi ambao mimi nilikuwa sifahamu.
Ndio. Okay.
Nilivyokunywa sasa kesho yake sasa ambaye ni siku ya pili ndio akaniambia sasa mjukuu, kuna mboga hapa nataka nikutume sehemu uipeleke.
Yeah. Okay.
Umeona? Ila utakuta mabinti wazuri sana ambao mabinti ni watano, utawakuta sehemu ufike uwape huu mzigo.
Yeah. Sawa. Yeah.
Ila kitu kingine nachotaka kukwambia, lazima ufanye nao tendo la ndoa.
Aha.
Nikasema mzee, hilo ndio sharti.
Yeah.
Nikamwambia mzee, hilo mbona dogo kwangu. Akacheka. Alivyocheka, yani naongea kama vile bana ni story, ni vitu tunapiga tu story, lakini ni vitu vya serious kabisa.
Okay.
Umeona? Akacheka, alivyocheka ilivyofika saa 6 usiku akanikatia, akanipa nanili. Si unaona yule mtoto alikuwa amembanika hivi. Akakata hapa pote hapa.
Yeah.
Upande huu wa huku na wa huku.
Aha.
Akachukua huu mguu na hizi mbavu na huu mkono, akaniambia hivi peleka.
Sawa.
Nikamwambia napeleka wapi? Akaniambia si unaona ile makaburi ya pale, utakuta kuna madada wako pale wazuri.
Yeah.
Unaona, ila ufanye nao nini?
Yeah.
Tendo la ndoa.
Okay.
Umwambie kwamba nimewaletea hivi hapa, ila nataka nifanye na nyinyi tendo la ndoa.
Sawa.
Waambie hivyo. Kweli nikatofika mpaka kwenye ile kaburi. Nilipofika kwenye ile kaburi sikukuta mtu.
Aha.
Umeona? Sasa nikasema mbona hapa hakuna hata mtu?
Yeah.
Nikakaa kama dakika 5 hivi. Nikasema ngoja mimi niende bana. Nataka kuondoka tu hivi. Nikaona mtu anatoka kwenye makaburi, si pale ni mengi.
Yeah.
Nikaona mtu anatoka kwenye kaburi. Akainuka, akaniangalia.
Yeah.
Sasa nilikuwa nataka kama kukimbia hivi.
Yeah.
Akaniambia, nikasikia anasema, yani mpaka ananitaja na jina kabisa.
Hey. Aha.
Rashidi, usikimbie.
Yeah.
Si umetumwa kabisa kitu tuletee. Sasa unataka kukimbia nini?
Okay.
Nikarudi bana. Nikampa ule mnofu, ile nyama ile niliyopewa na yule mzee.
Yeah.
Akakata huu upande huu. Akakaa kama hapo akawa anakula.
Okay.
Alivyomaliza kula hivi, kushtukizia akanisogelea mpaka kama hapa.
Yeah.
Lakini natetemeka hivi, natetemeka moyoni hivi.
Okay.
Umeona? Natetemeka kabisa hivi. Umeona? Akakaa karibu na mimi hapa, akawa ananishikashika, afanya nini?
Yeah.
Mzee, sikuchelewa ndugu yangu.
Yeah.
Nikafanya naye tendo la ndoa.
Ulifanya naye vipi na ulianzaje?
Kwanza alivyokuja, kweli alikuwa ni binti kabisa.
Okay.
Sawa. Na ingawaje sema ilikuwa ni giza, lakini hata kama ile uso ule wa karibu karibu tu hivi, unamuona tu.
Yeah.
Ni binti, yani kafufuka kabisa kaburini. Anatoka, lakini ana nywele tu nzuri tu.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Alafu na yuko vizuri tu.
Yeah.
Umeona? Ila hizi nguo alizokuwa amevaa yani ni kama vile madaso madaso hivi.
Sawa.
Umeona?
Yeah.
Akafika hapo akakaa, alivyokaa akanikumbatia bana.
Alivyonikumbatia nikasema anataka kuniua au ndio na mimi siku yangu ya mwisho leo.
Eh. Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini sasa nikikumbuka kauli ya mzee, mzee aliniambia kuwa tu na roho ngumu, hayo mambo utayamaliza.
Mm. Eh. Sawa.
Umeona?
Mm.
Bane, sijui ujasiri mimi niliutoa wapi hata sikuelewa.
Mm.
Na mimi nikamkumbatia bana.
Eh. Aha.
Kabisa kabisa nikamkumbatia na mimi.
Sawa.
Tayari nikafanya naye tendo la ndoa hapo hapo.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa nilivyomaliza hivi, sasa ile nikapiga hesabu sasa, nimeambiwa ni watano.
Mm.
Sasa mbona huyu ni mmoja tu?
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa cha kushangaza ile namaliza tu kufanya tendo la ndoa hivi, akapotea tena sikumuona.
Eh. Aha.
Umeona hapo?
Mm.
Akapotea tena sikumuona.
Mm.
Hata sijui amepitia wapi, sikumuona.
Eh.
Nikakaa hapo kidogo, nilivyokaa hapo kidogo hivi nikaambiwa si ni watano.
Mm.
Kutukuzia tu tena kaburi nyingine ikafumuka. Hapo hapo tu zilikuwa karibu karibu hapo hapo ikafumuka tena kaburi nyingine.
Eh.
Akatoka kama tena binti mzuri.
Mhm.
Mzuri bana. Yaani macho yangu hivi ndugu yangu naona hivi dunia hii iache tu.
Eh.
Iache.
Mm.
Kama haja kutokeaga rafiki yangu. Unakuwa unasikiliza tu kwa watu labda simulizi tu hizi, lakini hizi simulizi zina mambo mengi na kuna watu kweli wameshafanywa na kuna watu wameshaona.
Yeah. Sawa.
Mmoja wapo ni mimi ambaye nimeona live macho yangu.
Sawa. Sawa.
Umeona?
Mm.
Lakini kufika mpaka kuona macho yangu mpaka hivi mpaka leo sina maendeleo yoyote yale niliyoyapata, yani na umaskini ninao ule ule.
Mm. Sawa.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa nashauri kwa watu wengine, kweli haya mambo yapo, lakini ukishafeli hata maisha yako wewe mwenyewe ni shida, hauwezi kuishi.
Mm. Sawa. Mm.
Umeona?
Mm.
Yule mwingine akawa amefumuka nanili kwenye kaburi.
Mm.
Alivyofumuka tena hivi yule kutukizia ananiita tena jina lile lile alioniita wa kwanza, Rashidi, ni wewe, njoo basi, si umeletewa mzigo, nipe na mimi nile hiyo nyama.
Eh, eh. Mm. Mhm. Okay.
Umeona?
Mm.
Akaja mpaka pale nilipokuwa nimesimama, akafika naye akachukua kipande kidogo tu, na yeye akala, akatafuna pale.
Mm. Eh.
Alivyotafuna pale, akawa ananiambia, Rashidi, nakupenda, nakupenda, wewe una roho ngumu, ndio maana umetumwa na babu uje kwetu kutusalimia.
Mm. Okay. Sawa. Mm.
Ndugu yangu, maisha haya acha tu, sikutegemea kama nitayaona vitu kama vile bana.
Mm. Mhm.
Na yeye akaja na staili kama ile ile aliyokuja nayo huyo wa kwanza, akafika akanikumbatia.
Sawa. Mm.
Alivyonikumbatia hivi tukadondoka mpaka chini, na mimi nimemkumbatia, lakini yani mdomo wake huu mate tu yanatoka hivi, yanamwagika mwagika chini hivi mate, umeona?
Okay. Yanadondoka.
Yanamwagika yanatoka mdomoni yanadondoka tu, lakini ni binti kabisa mzuri tu, umeona?
Yeah. Mm.
Nikafanya naye bana,
Hey.
nikafanya naye na yeye.
Okay.
Nilivyomaliza na yeye, yani sasa kitu kingine kinachonishangaza, yani ukimaliza kufanya naye hivi lile tendo la ndoa hivi tu, ukishainuka tu hivi, labda unageuka tu kidogo, ukigeuka umuoni, haonekani tena, sijui kaenda wapi, umeona?
Mm. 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 Haonekani. Okay. Mm.
Ila huo muda na langu moyoni na mwili unafanya hivi kutetemeka.
Okay. Unatetemeka. Okay.
Kakaa. Nikasema hapa siwezi,
Wangapi hao?
wawili hao
Wawili. Ah.
huku nimeambiwa ni watano.
Okay.
Sasa hiyo wa pili nilivyomaliza, nikasubiri sasa watatu sasa ni nani?
Mm. Okay. Mm.
Kushtukizia bwana, sijakaa sawa tu hivi,
Mm. Yeah.
ikaja maiti kabisa.
Ilitokea wapi?
Yaani ilivyokuja, yani nilivyokuwa mimi kwa nimesimama hivi, ndio nasubiria huyo watatu, nikaona tu maiti kafufuka, ikatoka kabisa chini ya ardhi kwenye kaburi.
Mm. Yeah. Mhm. Mm. Mm.
Na cha kushangaza sasa jinsi ilivyokuwa imesimama ile maiti ikawa inanichanganya, sababu chini ni hapa, lakini imesimama kama iko hewani hewani tu hivi, haijagusa udongo, juu ya kaburi.
Yeah. Mm. Mm. Haijagusa udongo. Juu ya kaburi. Mm.
Umeona?
Mm.
Ikaja, lakini yenyewe sasa jinsi alivyokuwa amekuja haongei, Afanye nini?
Mm.
Yuko kimya tu. Umeona ile maiti ilivyokuja.
Okay. Ina hali gani?
Ile maiti kwa mimi macho yangu hivi
Eh.
ilikuwa imeoza kabisa
Imeoza.
kabisa, sababu mpaka nafunza zilikuwa zinatoka kabisa, zinadondoka hivi, zinadondoka hivi, zinadondoka hivi.
Mm. Okay. Mm, mm, mm. Mm.
Sababu ilivyokuja, ilivyoinuka, ikatoka ndani ya kaburi, ikanisogelea kabisa mpaka hapa nilipokuwa nimesimama.
Eh. Eh.
Naona yani mimi nimebaki tu na mshangao fulani hivi ambacho sielewi ninachokiona ni nini.
Okay. Eh. Mhm.
Ikasimama kabisa karibu na mimi, nikaona tu yale ilikuwa ina manguo nguo hivi, nikaona tu inatupa yale manguo, inatupa yale manguo, ikanisogelea, natetemeka hivi mjomba, naogopa.
Mm. Mm, mm. Unaogopa?
Sasa kabla ya kunisogelea sasa vizuri, ikachukua tena na yenyewe ile nyama ile ya babu ile aliyonipa niwapelekee kule, na yenyewe ikaanza kula.
Mm. Eh.
Ilivyokula ikaumapo hivi, ilivyoumapo hivi, na mimi ikanipa.
Mm. Eh.
Haiongei, maiti kabisa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Na mimi nikauma. Nilivyouma, mjomba, yani mimi sijakaa sawa.
Mm.
Nikaona tu kaachia miguu ile maiti.
Nani? Imeachiaje?
Sababu mimi yule mganga alivyoniambia kwamba hivi, ila ufanye nazo tendo za ndoa au mabinti.
Mm. Okay.
Na kweli nilivyofika tu ile maiti ilivyomaliza kula hivi ile, niko hivi naangalia hivi mjomba.
Eh.
Nikaona tu ikaachia miguu.
Mhm.
Mjomba, mimi sasa sikuangalia.
Eh.
Nikaingia nikapiga show.
Eh.
Nilipiga show kabisa.
Sasa kama ni maiti na imeoza inatoa wadudu, uliwezaje?
Naona.
Mbona ni hali ngumu sana. Na wale wadudu vipi? Mm.
Sasa wale wadudu mimi nilijua hata kwamba wako wapi. Yaani wale wadudu mimi hata sikuangalia.
Mhm. Mm.
Wadudu wale sikufanyaje? Sikuangalia.
Kuangalia.
Kufuatana na shida iliyonipeleka pale. Na ninafuata sharti ili kusudi kule nisikosee.
Sawa. Eh.
Ili kusudi mambo yangu kule yaende sawa. Kwa hiyo ilibidi nifanye vile kwa roho ngumu.
Okay.
Tena roho ya oga tena sina.
Sawa.
Labda kwa vile nilikuwa nenda labda kwa wale waganga waganga, labda kuna vitu fulani walivyokuwa wananipanipa, ila mimi sijui.
Okay.
Ila na kwenda tu na ukweli, mimi tokea niko mdogo nilikuwa na kiroho fulani hivi kigumu.
Sawa.
Umeona? Na kiroho kigumu.
Mm.
Sababu nakumbuka hata mara ya mwisho mimi roho yangu ngumu.
Mm, mm. Mm.
Mara ya mwisho nilikuwa darasa la kwanza. Nikafika la pili nikakosana na mwanafunzi mwenzangu shuleni, nikampiga jiwe.
Mm.
Na hivyo mpiga jiwe hapa kwenye kisogo, nikafumua hichi kisogo akafa.
Mm. Okay.
Umeona? Sasa sijuagi mimi ile roho ngumu mimi nilitoa wapi?
Mm.
Labda nilizaliwa nayo au labda wazazi wangu walinipaga vitu fulani vya roho ngumu, sijui.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Nikapiga show
Mhm.
mjomba, nikafanya penzi kabisa mjomba, na wenyewe kanikumbatia kabisa hivi.
Okay.
Umeona?
Mm.
Na mimi ni kama kawaida.
Okay.
Basi.
Mm.
Lakini sasa kitu kingine mjomba, yani unavyomaliza kufanya naye ile tendo, labda unaweza ukainuka tu hivi uko unamwangalia, yani unaweza ukageuza tu hivi shingo, ukiangalia hayupo,
Mm. Amepotea.
amepotea.
Mm.
Umeona? Saa 9 hiyo sasa nikimbilia saa 10 usiku.
Okay. Mm. Mm.
Kutukizia mjomba, ikafumuka tena kaburi nyingine. Sasa ilivyofumuka ile kaburi ikatoka fisi.
Fisi.
Fisi kama fisi.
Mm.
Fisi kama fisi unaifahamu.
Okay. Mm.
Lakini jinsi nilivyokuwa naiona ile fisi, yani ilikuwa kama vile sijui, kama vile imemaliza sijui kuzaa, sababu hizi nyonyo za zenyewe zilikuwa bado yako hivi kama vile ng'ombe unavyoiona.
Mm. Mm.
Unakuta yamelala hivi.
Mm.
Unaona? Ilikuwa ni hakika ile fisi.
Mhm.
Ikaja mjomba inaunguruma kabisa.
Eh.
Natoka kabisa kaburini inaunguruma.
Mm, mm, mm.
Nikasema sasa nifanyeje hapa? Kucheki ni miguu minne fisi.
Au ukimbie. Eh.
Kasema hamna. Lakini sema kwamba hivi nilikuwa mawasiliano na yule mzee nilikuwa naye.
Mm. Mm.
Ila kuwasiliana na yule mzee na bado aliniambia kwamba hivi ni watano.
Aha.
Sasa watano ni ukoje? Labda na hii fisi ikiwemo.
Mm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Mzee ilisogea ile fisi, mimi nimesimama. Kulikuwa na ile nyama ya yule Yule mtoto nienda kumuiba kwenye ule mji.
Eh.
Umeona?
Mm.
Asi ile fisi ikafika ikala ile nyama ikatafuna kabisa mpaka najua ile meno ya fisi natafuna kacho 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 kacho.
Mm. Okay, okay. Mm.
Mjomba, nimesimama tu pembeni kama hapo, nimeganda hivi, naogopa.
Okay. Mm. Mm.
Alafu na yenyewe hata sio kali.
Mhm.
Sasa nilikuwa na mawasiliano na yule mzee. Yule mzee sasa akaniambia ni watano, lakini hakuniambia ni wa aina gani.
Mm. Sawa.
Umeona? Lakini sasa mimi kule nikabidi nijiongeze, labda na huyo akiwemo.
Mm.
Umeona?
Ah, sawa.
Alipomaliza kula ile fisi kweli bana, ya Mungu mwachie Mungu na ya binadamu mwachie tu binadamu.
Okay.
Umenielewa?
Mm.
Bana, cha kushangaza tu niliona tu ile fisi inanitegea matako, imenisogelea tu kabisa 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 mpaka hapa hivi hapa. Umeona? Ikanitegea tu matako, nikapiga show. Umeona? Sikufichi ndugu yangu, nakwambia ukweli, haya mambo nimeshayaona.
Mhm.
Nikapiga show. Ile kupiga show
Mm.
basi nikamaliza.
Mm.
Ile kumaliza kufanya ile shughuli, basi nikaona tu inaondoka tu hiyo, nikaona kama vile inaelekea kwenye vichaka vichaka tu hivi, hiyo ikapotea, hata sikuona.
Mm. Yeah. Mm. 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 Okay.
Watano sasa.
Mm.
Hey. Dunia hii iache tu iwe kama dunia, ndugu yangu, siwezi kukuficha
Mm. Okay.
bana. Watano
Mm.
akaja bibi, bibi kama bibi kikongwe kabisa.
Alikujaje?
Tena yule bibi bana,
Mm.
huo muda sasa nimemaliza, nilikuwa nakaa hivi mara nasimama, yani nilikuwa na kama vile na kitete fulani hivi au kiwewe fulani hivi, unakaa mara unasimama.
Mm. Yeah. Okay.
Yani niliona tu yule bibi anakuja kama vile naona, tungoja niongee Kiswahili ambacho kinachoeleweka watu wengi wanakifahamu. So unaona hizi ungo hizi za kupepetea mchele hizi eh?
Mm. Yeah. Ndio. Mm.
Yule bibi ndio alikuwa amekuja amekaa pale kwenye ile ungo, akaja tu kabisa mpaka amekaa kwenye ile ungo, akafika kama hapo, akashuka,
Okay. Mm.
akawa ananiangalia
Okay.
na mimi namwangalia,
Mm.
ila macho aliyokuwa ananiangalia ni kama vile ananipenda, yani kama vile ya mapenzi mapenzi, lakini ni bibi kabisa.
Okay, okay.
Umeona?
Mm.
Yeye anaongea tu sasa, umeona?
Mm. Anaongea?
Anaongea, akawa ananiambiaje, ah, mpendwa, ni wewe, hongera, umetuletea na nyama.
Anaongea nini? Mm. Mm. Mm.
Yaani nimefunga safari, nimetoka mbali kuja kwako, nakupenda, nataka tuzae.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Nikasema tena tuzae, yaani siongei, niko kimya.
Okay. Mm.
Ananiambia mbona uongei?
Yeah.
Asa hata ile kusema kumuita habibi sijui hivi na hivi, yaani siwezi hata kumuita, sababu ananiambia nataka
Mm. Mm. Mm.
tuzae watoto.
Mm.
Umeona, uko tayari?
Mm.
Nikasema niko tayari. Ndio nikasema hilo neno, niko tayari.
Okay.
Katukizia tu ile bibi akavua nguo zote, akabaki mtupu.
Okay.
Alivyobaki mtupu yule bibi,
Mm.
njomba,
Mm.
Nakaaga mimi nagunaguna tu, yaani sinaga uhakika hivi ni kweli nilichokifanyaga ni kweli au ilikuwaga ni ndoto, yaani sijiaminigi aminigi.
Okay. Okay, okay.
Yule bibi nikaona tu akalala, nikapiga show.
Yeah.
Nikapiga show kweli, sio show tu, nikapiga show kweli, sababu tayari mwili ulikuwa umeshakuwa chugu, alafu tena ile kutetereka tetereka sana, ile hofu nikawa sina.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa nilivyopiga show yule bibi,
Mm.
kutukizia yule bibi, yeye aliniaga